Yo, it's me bin_Yusuf23. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya TNC TZ, maana ukisubscribe utaweza kujipatia trending zote zinazoendelea mitandaoni hapa hapa ndani ya Trending Bees. We know that Trending Bees ndo inayokuletea masuala yote yanayotrend mitandaoni. Sasa bwana, leo ndani ya Trending Bees tuko na bwana ENOCK BELLA Dibeze pamoja na Mbosso. Sasa kupitia ukurasa wa ENOCK BELLA Dibeze, nadhani mnamjua ENOCK BELLA ni moja kati ya mwamba kutoka Yamoto Band. Kipindi kile Yamoto Band kulikuwa kuna ENOCK BELLA, kulikuwa kuna Mbosso, kulikuwa kuna Aslay, kulikuwa kuna Beka. Oh, they were four, walikuwa wako wanne. So ENOCK BELLA kupitia ukurasa wake wa Instagram ameamua kumwomba msamaha ndugu yake, na ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba Family first, kaka yangu na ndugu yangu Mbosso, kwanza nichukue nafasi hii kuomba radhi hadharani kwa kukukwaza kwenye mahojiano niliyofanya mwaka jana. Kama binadamu siwezi kuwa sawa siku zote, na ndiyo binadamu, kwa hilo nabeba uwajibikaji na naomba radhi. Ameamua kumwomba radhi ndugu yake ENOCK BELLA Mbosso, licha ya kwamba kutengana wote, tunajua kwamba they are still brothers. Ijapokuwa kila mtu alienda kumenejiwa anapojua yeye. Aslay kaenda kwake, ENOCK BELLA kaenda kwake, Mbosso alienda Wasafi, Beka alienda kwake. Kwa hiyo unaweza ukaona, but still they were together, na ameamua kuomba radhi kwa kile ambacho alikiongea mwaka jana kwenye interview, I think so. Kama ulivyosema, room namba 1 ya Moto Bendi ilikuwa si tu bendi bali shule nzima ya maisha, na viongozi wetu walitufundisha kusaidiana, kuchukuliana madhaifu, kuwajibika na kuomba radhi kiteleza. Hivyo ndugu yangu niwie radhi. Kaamua kusema hivyo, lakini pia akaendelea kwa kusema Watanzania wapenzi wa Mbosso na ENOCK BELLA, na waomba pia radhi kwa kukwazika. Sisi bado ni vijana wenu wenye ndoto za kupambania na supporters wetu ni nyie, hivyo kwa kilichotokea niwe radhi kijana wenu, na muendelee kutupa support na tuendelee kuenjoy miziki mizuri iliyo ndani ya room number 3. Lakini pia akaamua kuendelea kwa kusema, ndugu zangu wa media, naomba sana sitakuwa na mahojiano tena kuhusu swala hili, kwangu nimemaliza hapo. Ndugu yangu amesema nilichomkwaza na ninaomba radhi, hivyo sina maoni mengine juu ya interview ya kaka yangu Mbosso. Tutafutane kwa maswali mengine, ila si kwa swala hili. Yaani kaamua kumaliza kwa design hiyo kwamba yeye ameshamaliza hivyo, ameshamuomba msamaha ndugu yake, na kwake yeye kwa upande wake yeye ameshaisha. Kwa upande wa huo huo, msanii Mbosso akaamua kumjibu ndugu yake na kumwambia kwamba kipindi wenzetu wawili wametangulia kupata management na kuachia kazi zao na wakiwa wanafanya show zao, mimi na wewe ndo tulikuwa tunaongea muda mwingi ndani pale maskani Tabata Savana. Niliacha mziki na sikuwa nataka mziki kabisa baada ya kuona Yamoto Band imevunjika, ila siku niliyokukuta unalia chumbani peke yako na ukasema na kunukuu, Mbosso fanya mziki, wewe utanisaidia na ujua moyo wako. Nilikusikiliza na niliamua kuanza tena mishemishe za miziki, na kwa baraka za Mungu neema zilianza na nilichagua kushare na wewe kwenye kidogo na kikubwa nilichopata. Nilifanya hivyo kaka, kuanzia kwenye show zangu hadi kwenye maisha ya kawaida kwa ujumla. Unajua kwa nini? Kwa sababu kauli yako moja ilitosha sana kunipa ujasiri na leo nipo hapa. Love you so much bro. Nyuma ya kuendelea kwa muziki kwa Mbosso, kumbe kulikuwa kuna mwamba ambaye anaitwa ENOCK BELLA. ENOCK BELLA Dibeze ndo aloweza kumrudisha Mbosso kuweza kurudi kwenye muziki na kutaka tena baada ya kumalizana na Yamoto Band. We remember Yamoto Band ilikufa. Baada ya kufa hapo, wasanii Beka Flavour pamoja na Aslay waliweza kupata management na wakaondoka, wakaenda kuendelea na kazi zao za muziki na wakawa wanatoa ngoma mbalimbali. Lakini kwa upande wa Mbosso na ENOCK BELLA walikuwa ni watu ambao bado hawajajua wafanye nini ili waweze kurudi kwenye game, au ndo imeshatoka hiyo, waendelee na maisha mengine. Kwa upande fulani Mbosso ndo hivyo akaweza kufanikiwa Kurudi kwenye mziki kupitia kauli moja ambayo yeye mwenyewe amesema kwamba Mbosso, fanya mziki, wewe utanisaidia na ujua moyo wako. Kauli moja tu ya ENOCK Bella kwenda kwa Mbosso ndio imeweza kumfanya Mbosso kuweza kurudi kwenye mziki. Madhaifu kila binadamu anayo na huwa tunakoseana, na hakika kwa upande wa Mbosso pamoja na ENOCK Bella yatakuwa yashaisha na yapo clear, kwa sababu Mbosso mwishoni kabisa wa alivyomjibu ENOCK Bella ameandika "Love you so much bro, nakupenda sana brother", na inaonekana kwamba still today bado still ni brothers ambao wanasaidiana. So kwa upande fulani ningetoa pia wito kwa upande wa sisi media tusiwe tunachochea sana kuweza kutaka kuwagombanisha ndugu ambao kuwagombanisha ni ngumu kuwatenganisha. Ulikuwa nami bin_Yusuf23. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya TNC TZ, maana kusubscribe utaweza kujipatia trending zote zinazoendelea mitandaoni. Jambo la msingi na la sekondari, ukisha subscribe unaweza ukatudondoshea komenti yako hapo chini, dondoshea hapo komenti yako chini, itakuwa ni poa sana. See you until the next time.